Tatizo liko hapa, yani tulivyoona tu tukasema leo kilio chetu kimekucha. Na ndio maana unaona nimekaa kule nikawafuateni fast.
Kwa hiyo
Yani hicho kilio kikubwa sana. Mwendo kasi kwa kweli wanatukwaza sana.
changamoto kubwa hapa ni mwendokasi.
Mwendo kasi yani zinakuja kwa shida kama mnavyoona hapa watu wana saa 2 hapa. Gari hazionekani.
Okay.
Wakati zamani ilikuwa ikitoka inaingia dakika 5, dakika 15 gari inaingia. Pamba tunaweza tukajikinga kwa sababu mabasi yenu yanachelewa kufika ili tusinyeshewe. Sio unapata adha kunyeshewa alafu unapata na adha usafiri.
Sehemu maji naona yametuama hivi, pengine daraja limekatika ukatumbukiza pale ukaumiza watu.
Ikawa shida. Kwa hiyo unachokiona hapa kuna mambo ya aina mbili. Ishu ya kwanza, kuna ishu ya wananchi kwamba mwendokasi inachelewa sana. Lakini kwa ishu ya wananchi pia, tulivyojenga hizi sehemu za kujihifadhi hazitoshelezi. Wakati wa mvua wananyeshewa na mvua. Na ishu ya tatu ni kwa nyinyi madereva, mnasema pale barabarani eneo lile linajaa sana maji, eh? Kwa hiyo huwezi kujua wakati wa mvua ni changamoto. Kwa mambo matatu. Swala la kuimarisha hapa kwa matumizi ya mwendokasi lazima tuimarishe. Kwa nadhani hebu tuangalie kwanza, na nafahamu hapa palishafanyiwa uchunguzi wa kitaalamu muda mrefu. Tupitie ripoti ya mwanzo, tuangalie hali ikoje hapa na nini kinaweza kikafanyika, kwa sababu lazima wananchi waendelee kupata huduma. Lakini swala la pili, mkurugenzi, nimesikia hapa wananchi wanasema mvua ikinyesha wanaloa. Inawezekana design ya hivi tulivyoweka ni vidogo sana. Sasa tuangalie hisi mnamiliki 100%. Yes. Basi tuangalie kwa sababu tunatoa huduma kwa ajili ya wananchi. Na hayo ndio malalamiko na wananchi wanatuambia wanachotarajia kutoka kwenye serikali yao. Sasa kama wanakaa hapo wananyeshewa, inakuwa tujawasaidia. Tumeweka hivi kwa sababu sio kwa ajili ya kupendezesha. Lazima tuhakikishe tunakuwa na utaratibu, tunajenga vibanda vizuri, watu hata wakati wa jua na wakati wa mvua hawapate hao madhara. Mwendokasi hilo nitashughulikia mimi na rasi kwamba mwendokasi hapo unachelewa sana. Zamani ilikuwa unakuja kwa wakati, lakini sasa hivi huduma hairidhishi. Ni tutawasiliana na watendaji wa mwendokasi, nadhani hayo yote tutaweza tuyatatue, kwa sababu nia ni kuhakikisha tunatoa huduma nzuri kwa wananchi. Nia ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kutoa kero kwa wananchi, kuwarahisishia. Kwa hiyo niwaambie wananchi tumewasikia, tunayafanyia kazi. Mheshimiwa Rais ni msikivu na anawapenda sana, na sisi wasaidizi wake tutahakikisha hizi kero tunazipatia ufumbuzi. Tunawashukuruni sana.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.